Ndo huyu?
Si umeona kalivyokuwa kateta kateta, katoto kabichi. Kwa sababu ulitaka kumjua mke mwenzio, basi huyu ndio mke mwenzio. Kuwa na amani baby, sawa?
Sawa bibi, hata usijali, mimi ndo nishafika.
Ah, huyu mke mwenzio ndio bi mkubwa yani. Dada yako. Mimi niko ndani basi mama.
Ingia tu ndani niongee naye kidogo.
Hamna shida.
Ujambo?
Sijambo.
Karibu.
Asante.
Niamkie, maana paswa uniamkie.
Shikamoo.
Marahaba. Yeye ndo kakwambia kwamba hapa kuna ugali wa kula na wewe pia, si ndio? Kwa yani wewe unamaanisha unatafuta ndoa kwa kuforce kiasi hicho mpaka kwenda kuchukua mume wa mtu? Unataka kuniambia kwa mtaani kote hujaona wanaume? Umemwona huyu tu? Sikia nikwambie. Yule ni mume wangu mimi. Ananitosha mimi tu. Yaani sihitaji takataka nyingine ingie humu ndani. Ni mimi tu. Asije akakuponza, nitakufanyia kitu kibaya. Mume anauma, nitakufanyia kitu kibaya. Atakuponza. Huyu atakuponza. Naomba uachane naye mazoea kuanzia leo. Sitaki, yani nikikuona kokote na mume wangu au nikasikia details zozote ambazo unatoka na mume wangu, labda umeonekana sehemu fulani, wewe binti, nishakufahamu. Naomba sasa hivi hapa nikimaliza haya maongezi, sitaki uongee naye chochote, ni kuondoka. Yaani uondoke kimya kimya. Nadhani tumeelewana. Sasa kama ukitaka kunijua mimi ni nani, mfuatilie huyu baba, atakuponza. Mume wangu tayari nishamalizana naye, mgeni anaondoka huku.
Hamna shida mke wangu.
Mume wangu naondoka.
Ulinidanganya kile kidogo changu mimi nikapambana na madhaifu yangu, wewe una roho gani? We mubaya.
Tena bora nilivyokuwa nimekuona, maana mguu huu ulikuwa nakufuata huko huko kwa mkeo.
Ngoja njoo kae hapa tuongee tu. Tuli hapa tuongee. Haya. Kulikoni?
Shida nini wewe uone? Hii weekend babu, nataka mitoko, kwenda mitoko. Sijui unanielewa? Wewe kama huwezi kwenda na msuli wako utajua mwenyewe. Umeziona hizi nywele? Nywele nyekundu kama zimepakwa mafuta sijui ya nini. Kitu chengine kucha. Kitu chengine nataka nikaeke kope. Zile wanawekaga makope vile. Ehe, nataka nipendeze, nidamshi, nipige kiguo changu hichi. Mambo ya mtoko.
Me umri huu kwenda siku kuruka majoka. Me umri ushaenda. Mambo mimi siyawezi.
He?
Siyawezi kabisa. Siwezi mambo siku kuruka majoka. Me umri ushaenda. Mimi kwa kama ndani tule mambo ya nani yaendelee kama kawaida.
Mimi wewe uniweke ndani. Subutu. We mtoto 2000, chuchu saa 6, uniweke ndani hiyo kuyo. Waweke ndani hao wazee wako. Sijui umeelewa? Mimi na wewe tumekutana nao ndani. Tumekutana mimi na yeye ndani. Usinitolee macho na kuuliza mimi na yeye tumekutana ndani.
Kwenye kasino.
Ehe, sasa hapa nataka kwenda kasino, nataka kwenda kwenye kasino. Hapa kishapalala. Wewe fanya mchakato, ingia mfukoni, zama mfukoni hapo, nipe vitu nikajipumpi. Habari ndio hiyo. Alafu wewe hapo ulipo ushazeeka. Habari za kurukaruka utakuja ufie kwenye kasino. Mimi naenda zangu hapo juu. Nikirudi nikute sauni ndani, nataka nikasuke na nikabandike kope tena za nchi 18. Sijui unanielewa?
Haya ndo matatizo kutembea watoto wa 2000 hawa. Ananipa eka eka ndani. Yote mimi ananengeneka. Umri kwa nini si mtu mzima mwenzangu? Yote kwa labata haya. Kumtaka mtoto wa 2000. Ah, mama we huku mbona tafaidi?
Wewe
Ah!
ilikuwa kama utani yani, mina wana tumechiri masikani sindwa kapita mda.
Kwa hiyo siku ile kunisumbua kote kule, kumbe maajabu hauna. Eh?
Nisikilize. Nilikutongoza mimi sawa, ila nilikuwa namsaidia rafiki yangu Juma.
Tena rafiki yako Juma. Yaani wewe huna maajabu hata kidogo, au ndo vile kimoja chali kama jina lako?
Au unasumbuliwa?
Nisikilize. Unajua uzuri wako ndo nadhani kwamba kila mwanaume anaokuona wewe anakupenda sana, ila wengi wanavutiwa tu na muonekano wako na matamanio tu. Unajua kumsaidia Juma kumenisababishia mimi kugombana na mpenzi wangu. Kwa hiyo usinilaumu sana na kuja kunifikiria vitu kama hivyo.
Wapi wewe huna maajabu. Yaani katika siku niliokushusha thamani ni ile siku. Yaani unamtongozea mwanaume mwenzio kweli? Eh? Si jamani. Kuna wanaume tu ukiona barabarani unasema kweli oh, kuna mwanaume, na nilivyokuona nikasema hapa nimefika. Kumbe mwenyewe muoga. Sijui kazi ndo huiwezi ndugu yangu.
Nisikilize. Nisikilize. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nakuheshimu na nilikuwa na mgumu sana. Ila nilishangaa kukubali kwa 70,000. Ya.
Sasa ulijuaje kama nilikupenda?
Wanawake bwana.
Ulijuaje? Eh? Huyo Juma mwenyewe kwanza, yani kwanza pale nilikuja tu kwa ajili yako, sikuja kwa ajili ya Juma. Lakini nashangaa wewe. Sijui kitu gani ambacho kimekufanya tu mpaka uniogope. Basi sawa Juma, masuala ya Juma hapa tuachane nayo. Vipi wahitaji au?
Hakuna chochote ninachokihitaji kutoka kwako. Nilichokihitaji kumsaidia rafiki yangu tu.
Wewe usijali, kwanza mimi mwenzako siku ile na Juma ile hata 70,000 yenyewe hakunipa. Kwa hiyo ukihitaji tu hata wewe sasa hivi.
Hebu niache bwana. Unajua wewe na Juma ndio chanzo mimi cha kugombana na mpenzi wangu. Nisikilize. Nishakwambia mimi wewe sikuhitaji na sijavutiwa na wewe hata kidogo. Mimi na mtu wangu ambaye nampenda, sio wewe.
Huyo mpenzi wako kama mimi? Hebu niangalie kwanza. Yuko kama mimi? Eh? Niangalie. Yuko kama mimi? Nilijua tu. Au unachimbwa nini? Nyo.
Mimi nikipenda wanapenda kweli, wanapenda, wanapenda kweli. Muni nikipenda wanapenda kweli, wanapenda, wanapenda kweli. Haya, haya, nimekoma. Haya, yeah, nishapona. Haya, haya.
Karibu ndugu yangu.
Asante sana. Habari yako?
Ah, salama. Nikusaidie nini ndugu yangu?
Sijui ni mzee nimemkuta.
Mzee hapa ametoka toka asubuhi na sijajua kaenda wapi. Si unajua tena mihangaiko ya mjini. Ah, labda ulikuwa na shida gani? Labda akija nimwambie wake mimi ndo first born wake, yani mimi ndo kitinda mimba wake, yani mimi ndo kidume. Ikitokea kuna issue yoyote imeingilia mtaa huu au nyumbani kwetu, mimi ndo natoka kama askari. Kwa hiyo ilikuwa ni issue gani ndugu yangu Kibonge?
Sawa. Akirudi basi utamwambia kuwa nilikuja tu hapa.
Ah, basi poa, tafikishia ujumbe.
Ya, nashukuru.
Basi poa.
Lakini sawa, akija tu mwambie mimi nilifika hapa.
Ah, basi sawa.
Yaani hapa ilikuwa imebakia bado kidogo tu ni akanyage. Lakini sasa kwa nini tena nayo simu yangu hapokei?
Mimi nikipenda wanapenda kweli, wanapenda, wanapenda kweli. Muni nikipenda wanapenda kweli, wanapenda, wanapenda kweli. Haya, haya, nimekoma. Haya.
Ebi. Hivi ni kwa nini kila nikijaribu kuonyesha hisia zangu kwako wewe unakataa?
Mpenzi wangu, sio hivyo, wewe uelewi tu. Kuna jambo hapa siku mbili hizi, yani tulikuwa tuko sawa mimi na mume wangu.
Epi. Ni kitu gani unanifanyia sasa? Eh? Yaani Epi mimi nakuja pale kugonga afu anatoka Juma. Ni kwa nini Epi lakini?
Kwanza naomba unisamehe. Kuna jambo tu ambalo nilimuuzi mume wangu, kwa hiyo alikuwa hayuko sawa na sikutaka tena kumkosea. Na ndio maana siku mbili hizo ikabidi tu nitulie nyumbani. Lakini nakupenda.
Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Epi, hivi ni mara ngapi nakwambia hata ufanye kitu chochote ili ule mzee akufukuze pale? Wewe unashindwa kufanya chochote yule mzee akufukuze. Mimi nimesema kuwa naweza kukuhudumia. Naweza kufanya kitu chochote kwa ajili yako. Sasa unaendelea kumng'ang'ania ule mzee pale wa nini?
Babu mpenzi wangu, mimi na yule mzee tumeoana. Tumeoana ndoa kabisa kanisani. Na kingine wazazi kabisa wameibariki hiyo ndoa. Kwa hiyo ni ngumu mimi na yeye kuachana. Kwa sababu yeye sio mkorofi, hapendi kuniuzi, na hata kama tukiachana lazima tu wazazi watatusuluhisha na bado nitarudi tu. Kwa hiyo ni ngumu. Na kingine yule mzee ananipenda sana.
Nikwambie kitu. Unalijua tatizo lako? Unalijua tatizo lako?
Hapana.
Tatizo lako Epi, unapenda kuhangaika sana kitandani. Na ndio maana hata huyo mzee huko umemchanganya. Anakung'ang'ania kwa sababu ya utamu uliokuwa nao Epi. Usinifanyie hivyo bwana. Unajua ni mwanamke mrembo sana katika hii dunia. Macho yangu yanapenda kukutizama muda wote Epi.
Kweli.
Tafadhali bwana.
Asante. Nashukuru kwa hilo. Wewe usijali, mimi leo nipo siku nzima. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo. Tunaweza tukaenda geto. Alafu unajua ni mwanaume wangu ambaye unanijulia na unajua nini nataka. Kwa hiyo nataka ukae chako ni mpaka ushinde kuelewa.
I say, na mimi naomba nikuahidi kitu kimoja. Kwa kuwa hizi siku mbili tatu nne nimekukosa. Yaani nina ile imejaa kichupa, si unajua? Yaani leo naua. Epi, leo nitapiga kila engo. Yaani siwezi kuacha hata kitu kimoja, sawa?
Sawa basi twende.
Nimefurahi sana Epi.
Kweli.
Nimefurahi.
Sasa usijali.
Tangulia bwana.
Unapenda kunitanguliza wewe?
Na mambo yangu hayo. Kuna vitu nataka nivikague. Niangalie kama iko sawa au vipi.
Kile kidogo changu mimi nikapambana na madhaifu yangu wewe